Ni promoting tool, ni promoting tool. Katika mtandao wa kijamii, makampuni yanatumia mitandao ya kijamii kuonekana zaidi, kwa sababu popote ambapo watu wapo, maana yake hapo kuna biashara. Popote ambapo watu wapo katika mitandao ya kijamii, watu wamekaa tu, wana muda mrefu wamekaa na hawafanyi chochote, wapo tu, wengine hawana mission yoyote, wapo tu wamekaa. Kwa hiyo ni promoting tool, maana yake wanasiasa wanatumia mitandao ya kijamii kupeleka interest zao. Nchi za kimagharibi zinatumia mitandao ya kijamii kuangusha nchi nyingine. Bila shaka tumeona, sio hivyo? Wanamuziki wanatumia mitandao ya kijamii kuuza mziki wao na kupromote. Kwa mfano sasa hivi Diamond Platnumz anataka kurelease mziki wake mpya au mziki wake sasa tunaona katika social media yake, katika page yake ya Facebook na Instagram, unaona jinsi ambavyo anavyo promote, anafanya campaign. Kwa hiyo social media ni promoting tool yani. Kitu ambacho kinanisikitisha ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi wanadhani social media wamekuja kufurahia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano mimi binafsi natumia mtandao wa kijamii kujoin watu kwenye biashara yangu ambayo naifanya. Ndio maana mimi naongelea network marketing every single time. Lakini katika social media yangu nina page nyingine inaitwa Hekima ya Moja na Moja. Pale mimi nauza dawa za uzazi kwa wanaume. Umenipata? Kinachoshangaza ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi wanadhani wapo kwenye mitandao ya kijamii kujisikia vizuri na kutukana watu wengine na kucomment kwenye peji za watu wengine. Kumbe upo kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kujiuza, uweze kuanza. Kitu cha